Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunna wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalu lminna wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbahum wa ittiba'uhum lana junna wa min thumma amma ba'd. Ahbab, ahbab, akhwanna, ayuha almuwahidun, waheshimiwa waumini, ndugu zangu, enyi watu wa tauhid, dakika 5 kutoka sasa tutakwenda kumalizia hutuba yetu ya pili na itamalizika kama ifuatavyo. Ndugu zangu, wakati tukiomba dua huku kuna watu wanaona kwamba huyu shekhe au wao mashekhe utapambana na sawarikha, dua itapambana na makombora, mamizinga, masilaha makubwa, mabomu, alimradi kuna zana kubwa sana zinazotumika kuwaangamiza na kuwafuta na kuwaua ndugu zetu. Akhalafu wakati watu wanatumia zana kubwa, wewe unakaa kwa Allahumma amin, Allahumma amin. Hadha maaqul ya hadha maaqul, hadha maaqul. Hii shekhe, hao Waislamu hawa mtihani sana. Wakati wale wa Palestina wanakampaniwa maa ashabihim Amrika, Burtani, wa ahlul gharbi, yani ahlu Auruba. Wakati Palestina wenyewe msaada nani wale wa Israeli msaada wao unatoka Marekani, mandege yanaingia, wasikia sana, wanaingia na maskari wa msaada, wanaingia na mavifaa ya kila aina. Nani England, Britain, England wanasaidia, sijui madola mengine ya Ulaya yanasaidia. Wakati wanafanya vile kwa makombora ya aina nyingi na makubwa kabisa yasiyokuwa na mfano, tena ya kisasa kabisa. Mtu anaweza akapigana amekaa nyumbani mwake, chumbani kwake, nyie mmekaa na dua zenu huko sio na nini. Sasa Sheikh, naomba nikutoe wasiwasi. Bado Sheikh, laqad alimta shay'an wa ghaba anka ashya. Ndugu yangu, una elimu ndogo sana, umejua sehemu ndogo sana ya mambo, mambo mengi huyajui. Sema hujui, uambiwe. Twende kwenye mfano. Nyie si mna imani? Antum ahlu tauhid, ahlu iman. Nyie si mmekuja humu kwa imani, mmekuja kwa tauhidi zenu. Angalieni katika mambo yalivyo. Hebu ngoja tu, hebu kwa haraka haraka tumwangalie Nabii Nuhu. Nuhu alayhi salam, alladhi labitha fi qaumihi alfa sana illa 50 ama. Huyu Nuhu mabwana, mnamsoma mnamsikia, min ahad ulil azmi. Huyu ni katika manabii mabosi, manabii bora kabisa. Kama kuna manabii wa kujifunza basi ni Nuhu alayhi salam, Ibrahimu alayhi salam, Musa alayhi salam, Isa alayhi salam wa Muhammadu habibul amjad at-tahir an-naqi sayyid al-baraya. Hawa ndio Mungu amesema tujifunze, tuangalie. Wasbir kama sabaru kama sabara ulul azm min ar-rusul. Jamani, hebu wasomeni hawa mitume muone. Nyie si Waislamu? Nyie si mna sehemu ya kurudia, mna marja. Wasomeni manabii hawa. Nabii Nuhu alayhi salam, hiyo fujo ya Palestina, ya Gaza, Ramallah, Western Bank, etc. Na kadhalika, maeneo yote hayo fujo yake tumesema ni mwaka wa 75, na hivi karibuni kuanzia Oktoba mpaka leo ni siku ya 48. Nuhu alayhi salam alifanyiwa fujo na maangamizi na kudhalilishwa na kufukuzwa na kuzomewa na kukatwa mitama na kila ujinga wote aliofanyiwa kwa muda wa miaka 950. Wewe unashangaa miaka 45, miaka 75, siku 48. Wallahi hadha qalil, hadha qalil. Haya bado hapo, bado ni pachache sana. Msikate tamaa kwa miaka 75, kwa siku ya 48. Nuhu alayhi salam miaka 950, wa huwa fi dhajiji qaumihi, akiwa ndani ya fujo, watu wanamfanyia fujo, kila kona anazomewa, kila kona anapigwa, anarushiwa mawe, anatukanwa, anafanyiwa kila aina ya vituko na mambwanga. Nuhu alayhi salam, nini? Madha kana khitamu, madha kana khitamu, mwisho wa hayo mambo miaka 950 ilikuwa nini? Akasema fadaa rabbahu, fadaa rabbahu inni maghlubun fantasiru.
Sikiliza bwana, tunamaliza hutuba. Alichokifanya Nuhu ni nini? Alikwenda na yeye Burtani, yani alikwenda Britain, yani England, au tufanye United King UK, yani kwa umoja wake wote, muungano wake. Alikwenda kuomba msaada huko, alikwenda Amerika. La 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 wa alfu la. Hakwenda Umoja wa Mataifa, hakwenda kwenye huquqi linsani, kwenye haki za haki za binadamu, hakwenda kwenye haki za watoto, hakwenda sijui kwenye sijui haki za wanawake, hakwenda sijui kwenye umoja wa nini, hakwenda huko. Nuhu miaka hiyo alienda huko? Yalikuwepo hayo? Alienda kwa nani? Ila man tawajjaha, ila man tawajjaha, alikuelekea wapi? Alisema inni maghlubun fadaa rabbah inni maghlubun fantasir. Aliinua mikono yake Nuhu baada ya miaka 950, anasumbuka, mbinu zote za kawaida kawaida ametumia, akaamua kutumia rungu la mwisho. Akamwambia Mwenyezi Mungu, akainua mikono, farafaa yadaihi barqiyatan najilatan ila qaimi samai bila amad. Akamwambia Mungu, ndio sisi tunafanya hapa, tunamwambia Mungu. Akasemaje? Inni maghlubun fantasir. Mungu sasa sina mbinu nyingine yote, sina silaha nyingine yote, nimeshindwa hawa watu, nimeshindwa yani nashindwa, nakwenda kushindwa, naomba ushushe msaada wako. Sasa sikiliza mabwana, msaada wa Mungu ulikuwa ni nini? Dua tu moja hiyo. Nuhu ameingia dua moja tu. Sikiliza msaada wa Mungu. Mungu anasemaje? Anasema fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir. Fafatahna abwaba as-samaa bima'in munhamir wafajarna al-arda uyuna faltaqa al-ma'a biamrin qad qudira wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri bi'ayunina kadhalika aljazaa. Allah, wallahi rawa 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 jidda, wallahi ma akrama wama a'zama wama arhama, wallahi rawa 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 jidda. Sikiliza Muislamu, muumini mwenzangu, Nuhu miaka 950 anateseka, ana shida za kila aina, anadhalilishwa, anasumbuliwa, ananyanyaswa, anaonewa, anazomewa, anafanyiwa kila aina ya mambo ya hovyo. Tena nabii, sio watu wa Gaza, sio mimi na wewe, ni nabii. Baada ya miaka 950 anaomba dua. Mungu anasema baada ya dua yake, fafatahna abwaba as-samaa, mara haijawahi kutokea hii mabwana, hii ni rekodi. Mara Mungu akafungua, sio mlango, milango ya mbingu. Hii mbingu mnayoona, maa shamsiha wa maa qamariha wa maa nujumiha wa maa alwaniha, fafatahna abwaba as-samaa bimai munhamira. Ya tura wa ya marhaba ya Allah. Mungu anasema kwa dua ile kujibiwa kwake, tukafungua milango ya mbingu pamoja na jua. Mnavyoliona jua hilo lipo, mwezi upo, nyota zipo, rangi zake zote za mbingu zipo, na yanayohusika kote huko yapo. Bado huko kuna milango. Mungu akafungua milango kwa maji ya kumwagika, sio tena mvua. Nyie mnasikia kwamba mvua ilinyesha sijui siku 40. Mvua iliendelea kumfata Nuhu. Sinaimbaga imba wewe. Sasa achana na mambo ya mvua. Bimai munhamir, maji ya kumwagika, sio kunyesha. Wakati maji yanamwagika huko juu, Mungu anasema wafajarna al-ardha uyuna, na hii ardhi na yenyewe ikaanza kutoa maji. Kumbe bwana kuna maji yani wakati wallahi hadha ajabu min al-ujab. Yani maji yanamwagika kutoka mbinguni na maji mengine yanachomoza kutoka juu, yanafutuka kutoka juu. Yani waja'alna al-ardha uyuna, yani ardhi ikawa ni kila sehemu ni mto. Milima unavyoiona inatoa maji, sijui mabonde gani inatoa maji, kila sehemu ngumu ambayo itarajiwi inatoa maji, maji juu, maji chini. Wahamalnahu ala dhati alwahin wadusur. Sasa tunafanyaje? Nuhu mwenyewe yumo ndani, atakufa na yeye, na yeye ataondoka. Mungu anasema tukambeba kwenye chombo ambacho ni cha mbao, mbao hizi hizi, mbao zenye misumari. Lakini wanazuoni wengine wakamwambia dusur Ni kwamba ni mbao zilizofungwa vizuri kwa doil fulani ama kwa kamba nzito, kamba nene, ndio zilitengeneza ile boti ama meli ya Nabii Nuhu alayhi salam. Tajri biayunina, kawa inaondoka kwa nguvu za Mungu, sio kwa kuwa za Amerika, sio Burtani, sio Auropa wa awanuhum, sio kwa nguvu za Ulaya, sio Amerika, sio wapi, Britain, England, nini, au sio Arabu, sio Oman, nani hao, sio Umoja wa Arabu. La, tajri biayunina jaza. Mabwana, nafikiri mnaelewa sasa kwamba kwa nini tunaomba dua. Hivyo ndivyo walivyofanya manabii, sio nimekurupuka wala hatujakurupuka, tunaomba dua. Yalipowazidia watu mambo, sisi tukizidiwa na mambo hatuelekezi msaada kwa mtu wala kwa dola fulani, sisi tunaelekeza ila qaharun jabbar. Na Mwenyezi Mungu anasema walillahi junudu samawati wal ard wa kana Allahu azizan hakima. Hadha wahid. Fa anzala Allahu sakinatahu fi qulubi almu'minin wa ayyadahum bijunudin lam taraw walillahi junudu samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Kwa hivyo jeshi la Mungu, ukisikia Mungu ana majeshi yameenea duniani na ardhini. Kwa Nuhu ametumia jeshi gani? Ametumia jeshi la mvua tu. Maji, jeshi la maji, maji yanatoka mbinguni, maji yanatoka ardhini, yakaangamiza watu wote wajinga na watu wote madhalimu na watu wote wabaya. Jeshi la maji tu. Sasa sikwambii majeshi gani mengine ambayo Mwenyezi Mungu anasema wama ya'lam junuda rabbik illa hu wama hi illa dhikra lilbashar. Kwa hiyo mabwana, tuendelee na dua, na hotuba yetu ya leo ni taarifa kuhusu ambayo yanayojiri kwa ndugu zetu wa Gaza na wale ambao yanawakuta wanaowaombea dua. Sisi huku hatujakutwa na hayo, lakini kuna wengine wakitaka kuandamana wanashikwa, wengine wakitaka kuandika makala wanakatazwa, wengine wakitaka sijui kutuma vitu gani vina nini vinazuiliwa. Almuradi mambo ni mchafukoga. Kwa hivyo mabwana, mimi nawarudisha kwenye ile yakini yetu, tufanye dua, wala nakhafu fi hadha laumata laim. Asitokee mtu akatuvunja nguvu au tukamuogopa kwamba atatulaumu ama atakimbia msikitini hatakuja ama sio atakataa kutupa msaada ama adidi la akhiri. La la la, sisi tufanye kama alivyofadaa rabbah anni maghlubun fantasir. Baada ya vituko vingi alivyofanyiwa Nuhu, maelekezo yake ilikuwa ni kwa Mungu. Kwa hiyo ukisikia mtu anaomba dua shekhe, ukisikia mtu anaomba dua shekhe, wala usione ajabu. Hata wewe ukizidiwa mtaani kwenu, ukazidiwa na maadui zako, ukazidiwa kazini kwako, ukazidiwa na wajinga na wahuni, watu wanataka kudhulumu, wamekuweka mtu kati, kumbuka Nuhu alifanyaje. Kumbuka Nuhu alifanyaje. Tena Nuhu kuna sehemu nyingine alikuwa mpaka anatoa maelekezo kwa Mungu jinsi gani Mungu afanye vizuri. Anasema innahum intadharu innaka intadharuhum yudhillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafar la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayara. Yani mpaka anatoa mae Mungu, hawa watu hawa ninavyowajua mimi, nimekaa nao miaka 950 hawa, hata akibaki mmoja katika hawa, Sheikh hatutoboi. Anamwambia Mungu hatutoboi huyu shekhe, watawapoteza watu wengi, hawatobakiza mtu hata mmoja. Innaka intadharuhum yudhillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Hawa hata wakizaa watoto wao wote watakuwa ni katika mtindo huo huo, watakuwa ni waovu, watakuwa ni makafiri, watakuwa ni wapinzani, watakuwa wanyanyasaji, watakuwa ni watu wa kudhulumu watu. Hawa hawatakiwi wao na kizazi chao. Innaka intadharuhum yudhillu wala yalidu rabbi. Yani Nuhu aliomba ahlal badri, hii ndio inaitwa ahlal badri. Si mnasikia kwa ahlal badri inaangamiza watu? Basi Nuhu ndio mtu wa kwanza kuifanya, kuangamiza watu wake ambao wameshashindikana. Sisi tunaendelea kuomba dua kwa ajili ya kuangamiza kila anayefanya dhulma kwa wanadamu wenzetu, kwa Waislamu wenzetu, kwa watoto wa Gaza, kwa wanawake wa Gaza, kwa wazee wa Gaza, kwa raia wa Gaza. Watu wa Gaza ni watu wa imani, watu wa Quran, watu wa sunna, hufadhu alquran, qurra'u alquran, hufadhu sunna, ahlu sunna, ahlu aqida, ahlu ahl adid, watu wa utakapowazungumza watu wa Gaza, nihnu nata'allam minhum ulum ad-din wal fiqh wal Qur'ani wat tafasiri wa sunna, wa nata'allam minhum as-sabr wash-shahada.
Tunajifunza mengi kwa watu wa Gaza, mpaka hata uvumilivu na subra. Wanakufa, yani wanauawa, mtu anasema alhamdulillah, mtu anauawa anasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwat bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Wanakufa mashahidi wale, na wala hawafi mabwana. Kwa taarifa yenu, wale hawafi wale, Mungu anasema wako wazima mbele yake, tena anawapa riziki, wanakunywa maji ya baridi na supu na Coca-Cola ya bakhrisa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa ashabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين في غزة. اللهم انصرهم في رام الله وانصرهم في ويستن بانك. اللهم انصر كلهم في فلسطين. اللهم إنهم عراة فاكسهم، جياع فأطعمهم، حفاة فحملهم. اللهم إنهم ضعفاء فقوهم. اللهم إنهم محتاجين إليهم فاقض حاجاتهم. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم أهلك اليهود وأعوان اليهود. اللهم افعل بهم كما فعلت بعاد وثمود وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب. اللهم صب عليهم صوت عذاب. اللهم إنهم أصحاب المكايد وأنت أكبرهم مكيدا. اللهم شتت شملهم. اللهم مزق جمعهم. اللهم دمر ديارهم. اللهم رمل نساءهم. اللهم يتم أطفالهم. اللهم اقتلهم بدنا. اللهم نكس رؤوسهم. اللهم اقتلهم بدنا ولا تذر منهم من باقية. اللهم لا تذر منهم من باقية. اللهم لا تذر منهم من باقية. اللهم إنهم أصحاب المكايد وأنت أكبرهم مكيدا. اللهم تقبل منا كما قبلت من عبادك الصالحين. أعنا اللهم على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك العافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، ونعوذ بك ربنا من الفضيحتين الفقر والدين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.